Habari ndugu, kuna mtazamo wa watu wengi kuhusu elimu ya nyota na utabiri ambavyo hurushwa kwenye vyombo vya habari na watabiri mbalimbali wa nyota.
Asante ndugu kwa swali lako zuri. Ningependa kukueleza juu ya msimamo wangu kuhusu elimu ya nyota na utabiri ambavyo hurushwa kwenye vyombo vya habari na watabiri mbalimbali wa nyota. Hii ni kwa sababu ya kimaandiko. Maandiko matakatifu yanataja mambo haya kuwa machukizo mbele ya Mwenyezi Mungu. Ni mambo ya uongo, batili na ni dhambi. Tukinukuu katika kitabu cha Kutoka sura 20 mstari wa 2 hadi mstari wa 3, nasema, mimi ndimi Mungu Mwenyezi, Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Zipo dhambi saba juu ya amri hii ya kwanza ya Mwenyezi Mungu. Dhambi hizo ni kama ifuatavyo: imani bila msingi, kuabudu sanamu, kupiga ramli au bao, na imani katika utabiri wa nyota, imani katika uchawi au ushirikina, kutokuwa na kicho, yaani kumjaribu Mwenyezi Mungu, kufuja matakatifu na kuuza matakatifu, kumtukana Mungu pamoja kutokuwa na msimamo juu ya Mwenyezi Mungu. Pia unaweza kusoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 18 mstari wa 9 hadi mstari wa 13, inasema, mtakapofika katika ile nchi wawapatayo Mwenyezi Mungu Mungu wenu, msifuate zile tabia za kuchukiza na za mataifa ya huko. Pasiwe na mtu yoyote miongoni mwenu atakayemchoma moto mwanaye wa kiume au mwanaye wa kike kuwa tambiko, wala mtu apigaye ramli, wala mwaguzi, wala mpiga bao. Sasa sikiliza, Wayahudi walizikamata sanamu na nukuu hizi wakijiepusha na mambo hayo ambayo yanazorotesha ndani ya nafsi yao. Kwa namna hii wakaachana na mambo hayo ya kuamini ndoto, kutumaini utabiri wa nyota, mambo ya ushirikina na imani zingine zinazosadikika kama hizo. Yaani waliachana na imani zote zilizokuwa mbele yao na nyuma yao, hata kabla ya Yesu kuzaliwa. Ndipo Yesu hakuwakuta watu wake na imani ya kipuuzi kama zenu. Wazungu walifaulu kuachana na karne hizi katika karne ya 18. Sisi wa Afrika, watu wa nchi zinazoendelea, ndiyo bado tunazing'ang'ania na hata kuzipa hati miliki kwa kuziita jadi zetu au utabiri. Bila shaka unaona wazi kwamba elimu ya utabiri wa nyota vipo katika dhambi ya kupiga bao na ramli. Dhambi hizi zimekuwa kero katika maandiko. Unaweza kusoma katika kitabu pia cha Yakobo sura ya 34 mstari wa kwanza hadi mstari wa 8, inasema hivi: mtu mjinga huwa na matumaini ya bure na ya uongo. Ndoto humpa mpumbavu mabawa ya kuruka. Kama mtu anayejaribiwa kushika kivuli na kufukuza upepo, ndivyo alivyo mtu anayeamini ndoto. Ndoto ni kama kioo, sura inayoukabili uso. Ni kitu gani kinachoweza kutakasa au uchafu? Je, ukweli waweza kupatikana kwa uongo? Kupiga bao, ramli na ndoto ni upuuzi. Akili huwa na mawazo kama ya mama anayejifungua. Usizitie manani ndoto isipokuwa kama zinazotoka kwa Mwenyezi Mungu mkuu. Maana ndoto zimewagawanya watu wengi wale wanaozitumainia. Sheria ni kamili bila udanganyifu huo, nayo hekima ni kamilifu kwa mtu mwaminifu. Asante, na hayo ni majibu yangu kuhusiana na utabiri wa nyota mbalimbali.